Wa soka hapa Bukavu ambao umetoa neno lao la mwisho. Hivyo basi tutasubiri aweze kusikiliza hapa wizara ya soka katika eneo la tarafa la Fizi jinsi atakavyoweza kuanzisha mpira au mchuano wenyewe huu wa siku hii ya leo. Nakwambia moja kwa moja hapa tuko kwenye uwanja wa Tata Nyongolo Pamboko, na huyo ni ambaye anahusikana na mambo ya soka katika eneo la tarafa la Fizi. Umemuona moja kwa moja hivyo ameweza kuanzisha. Kocha, jambo, labda ungeweza kujitambulisha.
Jambo sana. Mimi jina langu Majaliwa, vile vile kuzungumza kile kipindi.
Ndio, umetoka kucheza mechi dhidi ya klabu ya Mirage timu ya Aya. Umepoteza mechi hiyo kocha, kwa bao 2-0. Sijui upande wako nini sababu ambayo unaona kwamba ilikuwa ni sababu ilipelekea wewe kuweza kupoteza mechi?
Kwa kweli kwa maana wengi wanazungumza hivi, asio kubali kushindwa si mshindani. Nimeshindwa kipindi hiki cha machi ya siku ya leo, lakini nafikiria kesho huenda naweza nikarudishia hii machi ikakuwa nzuri zaidi. Kwa maana wachezaji wangu uzoefu wa uwanja ule wasumbua zaidi kabla ya hii uwanja. Unajua si uwanja ambao tunazoea mjini huko ni uwanja ambao unatandikwa na nyasi za kisasa, ila tumekuta uwanja huyo huko namna nyingine nyingine, labda
Na labda unafikiri kwamba sababu kubwa kabisa kupoteza mechi hii ni nini zaidi?
uzoefu wa uwanja.
Ndio.
Kawaida wachezaji wazoea uwanja,
Na hivi sasa umetoka kucheza kwenye huu uwanja. Vipi wachezaji wako wameuzoea au namna gani?
labda kwa maana unajua mtu akishashindwa katika uwanja huu mara ya kwanza, huenda mara ya pili watakuja wanajiandaa, unajua kama huu uwanja kwenye tumeshindwa ni sehemu fulani, ili tunafanya juhudi ili turudishie hii mechi ya siku ya kesho.
Kile ukiangalia kwenye sura ya uwanja hauna milima, ni bonde tupu kocha. Nini ambayo ilisumbua zaidi sana hapo?
Kwa kweli ni bonde ile, unajua wewe mwenyewe unatizama gisi majani nani, kuna mawe yapo ndani, utafikiria yale mawe ya kujenga nyumba, yani ndio ipo ndani. Ndio na maana sumbua, mchezaji akianguka chini basi moja kwa moja ngozi inamtoa kwenye mwili.
Na labda kwenye mechi hii mpaka kupoteza mechi upande wa marefari kulikuwa na kosa yoyote?
Kwa kweli kuna itilafu fulani ipo.
Ndiyo.
Ipo refa basi refa wakati alikuwa yupo makini na kazi yake, ila mshika kibendera sehemu ya kule kushoto kule ndio katuangusha kabisa.
Na labda mashabiki wa Delta Star ambao wako huko nchini Burundi na hata wale raia wa Burundi ambao wako hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wategemee nini kwenye mechi inayofuata?
Kwa kweli naweza kuambia washushe jazba. Mchezo wa kwanza umetusumbua kwa maana nimefika hapa uwanja naona uko namna nyingine. Aina na marefa wametukandamiza zaidi. Wametukandamiza zaidi, lakini nafikiria huenda kesho mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kocha, tunakushukuru.
Asante.
Kocha, jambo, labda ungeweza kujitambulisha.
Jambo, mimi naitwa kwa jina Isenge Lungolo, kocha wa FC Mirage timu ya Aya.
Mechi ya leo umeweza kupata ushindi. Je, ushindi huu ulikuwa na kustahili au namna gani?
Ushindi ulikuwa unanistahili kwa sababu mimi nilikuwa na mene match.
Ndiyo.
Lakini kufatana na premiere mi-temps ilikuwa hivyo, lakini nilienda tia batoto chini, ba joueur chini, nikabambia bacheze kabumbu ya chini, na njoo tukageuza méthode ya kucheza kabumbu. Njo
Lakini majirani ambao ni Delta Star wanalalamika na kudai ya kwamba mechi bao ambao wameweza kuzifunga zilikuwa ni za hors-jeu. Madai hayo upande wako unapokea namna gani?
mie sione kama zilikuwa hors-jeu. Ingilikuwa ziko hors-jeu, arbitre angilikuwa pale ana siffler juu ya hors-jeu.
Labda sijui mashabiki waendelee kutegemea nini kwenye mechi inayofuata.
Wategemee kesho njoo tena, tuko na ule ushindi kesho, tuko na ushindi tena wa goli 2 kesho, wakuye kwa wingi sana, kwa sababu mimi asubuhi nilisema leo tutabafunga, na njoo hiyo tena tena na waraga tena, wakuye kwa wingi sana. Mirage timu aya iko pale kwa kufunga magoli.
Kocha, nini ujasiri gani ambao unakuwa nao wa kuweza kusema kwamba mtapata tena ushindi wa bao 2 tu?
Ujasiri mimi ninao kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji na mie naonaka na niko na ule ujasiri wa kupanga liste vizuri.
Labda Ndio ujumbe wako wa mwisho kwa mashabiki wa Mirage na klabu zingine hapa
Sina oga. Nasema kwa jumla mashabiki bafike kwa wingi kesho, ndio siku ya mwisho ninayo ushindi tena.
Kocha, tunakushukuru.
Sawa, na mimi nakushukuru.
Ambao umetoa neno lao la mwisho. Hivyo basi tutasubiria waweze kusikiliza hapa wizara ya soka katika eneo la tarafa la Fizi jinsi watakavyoweza kuanzisha mpira au mchuano wenyewe huu wa siku hii ya leo. Nakwambia moja kwa moja hapa tuko kwenye uwanja wa Tata Nyongolo Pamboko.